Uongo ana. Mtumishi wa kweli wa Mungu anajua ya kwamba akizubaa hata yeye anaweza akaukosa uzima. Kwa hiyo bidii yake, nguvu yake ni kukaa na Yesu vizuri na kutunza wokovu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utamsikia Paulo anasema, ukisoma nyaraka za Paulo anasema, kwa maana hata mimi nafanya bidii, ninausurubisha mwili wangu ili nikisha kuwahubiria wengine mimi nisije nikawa wa kukataliwa. Anajua kuna hatari, unaweza ukaja ukaishia kuwa kibao. Ulikuwa ulali usiku saa 7 huko macho hadi saa 10 kila Jumamosi unahubiri injili hivi, alafu ukose mbinguni kijingajinga. Mhubiri wa kweli wa Mungu anajua kujilinda nafsi yake na kundi la Mungu alilompa. Kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 32, Paulo sura ya 28, samahani, sura ya 28, Matendo ya Mitume 28. Paulo anamwambia Timotheo, jilinde nafsi yako na lile kundi ambalo limewekwa mikononi mwako na Mungu. Kila mtumishi wa kweli wa Mungu anajilinda, anajilinda. Paulo alimwandikia Timotheo pia sehemu akasema, jilinde nafsi yako na mafundisho yako. Nafsi yako kwanza, alafu mafundisho yako. Angalia unatembea na Mungu, unadumu kufundisha kweli ya Mungu. Hiki ndio kitu ambacho Paulo alimwambia Timotheo. Watumishi wale wa uongo.